Unapomchumbia mwanamke usipige magoti. Unapomchumbia mwanamke ni sahihi kwake yeye kupiga magoti anavyopokea pete, kwa sababu wewe mume, Mungu amekuita bwana. Bwana maana yake mmiliki, maana yake mtawala, maana yake owner, maana yake Lord. A lord should never kneel. Yule ambaye ameitwa bwana mmiliki hatakiwi kupiga goti. Kwa sababu gani? Kwa sababu Agano Jipya limemuita mume utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu hautakiwi kupiga magoti kwa mwanamke ambaye mwanamke anaitwa ni utukufu wa mume. Hutakiwi kumpigia goti yule ambaye ni utukufu wako wewe, kwa sababu yule mwanamke ni utukufu wako wewe. You are not supposed to kneel to your own glory, but she is supposed to kneel to you because you are the glory of God. Yeye akipiga magoti kwako wewe ni sahihi, kwa sababu wewe mume ni utukufu wa Mungu. Hii ni ibada, ni ishu ya kiibada. Ukianza uhusiano kwa kupiga goti kwa mwanamke, itabidi uendelee at that level, kwa sababu ndio ibada uliyoianzisha. Lakini haimaanishi kwamba haumpendi mke wako, haimaanishi kwamba haumwenzi mke wako. Tafuta njia zingine za kimungu za kumwonyesha mapenzi, za kumwonyesha upendo, za kumwenzi. Mpe dunia ukitaka, fanya vyote vinavyowezekana, msifie ukitaka, mnunulie vitu ukitaka, fanya yale yote except mwanaume, hakikisha goti lako linavyopigwa linapigwa tu kwa yule Mungu unayemwabudu, kwa sababu wewe ni utukufu wa Mungu. Wewe ni utukufu wa Mungu. Ukimpigia mwanamke goti, maanake you have let down even your God, umemdhalilisha mpaka yule Mungu unayemwabudu. Our God is a God of order, ndugu zangu. Biblia inafundisha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, anazo taratibu zake ambazo Mungu amekwisha kuziweka. Sasa ni muhimu tukaziheshimu hizo.